Asante sana.
Application ya kuappeal
Kwa jina bado ni Songa Songa, sija change jina.
ilienda through ile appeal yenye waliappeal.
Mimi kitu nataka kusema leo tumepigwa na semeji.
Ongea.
Tumekubali juu tumepiga FC for 7 years.
Yako imezimika.
Sasa leo wametupiga.
Ulisema aje?
Hakuna noma juu tunajua wale wajaka wote
Wakati uliappeal walikubaliana.
Ah, iko sawa.
wako na Waluya. Ukiwa Mluya leo hawana amani.
Ilikukosti
Juu wametupiga kwa kiwanja pale. Sasa tukirudi pale kwa bedroom lazima watii.
Ilichukua muda gani?
Si 48 hours.
Watatii. Sasa hata wakishangilia pande ile, pande hii tutashangilia.
48 hours.
Sasa hatuna stress sana. Juu unajua pale wametupiga 2-1.
Ina depend. Ukiappeal
Sasa huku tutapiga 3-0 na tupate wengine.
maybe Friday utajibiwa Monday ama Tuesday, lakini ukiappeal weekdays juu hawafanyi weekend.
Sasa tupate wachezaji wale watapiga FC. Point number 1. Mimi nataka kumwambia Raila Amolo Odinga hivi. Raila Amolo Odinga, ukizoea na mambo ya kusalimia watu, Ruto atanona.
Yako iko na shida.
Hii akaunti yako ingine.
Unaona juzi alikufuata kwa matanga.
Kona mbili.
Leo tulikuwa kwa game ya
Hii ya pili.
Chunga.
Gor Mahia alikuwa.
Unaona hii mambo ya kaunti mbili.
Huyu jamaa ameshagundua kitu.
Unaona hata nani sio channel yake imeenda yote.
Ameshagundua wewe ndiye dawa.
Sikiwa hivyo.
Na wewe ulikuwa dawa ya Uhuru Kenyatta.
Wazee walikuwa wamemonetize.
Uhuru alikuwa kakonde hivi tamu yake ya kwanza.
Chunga, itakusumbua sana.
Masaa ulisalimia tu na Uhuru, suti zake zote aliachana nayo. Akasona zingine. Mpaka sasa hii bado huyu jamaa amenona. Ona vile sasa hii Ruto amekonda. Ruto amekonda juu ya Raila Amolo Odinga. Na hata huyu Raila Amolo Odinga ako hapo juu ya sisi. Sisi ndiye tumefanya Ruto akonde. Akisikia tu Kennedy Songa anamgonga, Kimbi Kimbi anamgonga, Jacaranda bunge la wananchi wanamchukia. Ona. Sasa Ruto hatakuwa na amani. Na Raila wewe unaweza kuwa Ford Unga. Ukijaribu mambo ya kwenda hapo, sisi tutaenda wapi? Sisi tutakuwa wapi? Sasa hii Raila akiingia Handshake, sisi kama wanabunge, sisi kama Wakenya tutaenda wapi? Mimi kinaweza mwambia Raila Amolo Odinga, kumbuka watu, kumbuke vizuri sana. Masaa ukisoma Exodus, masaa sasa wa Israel walikuwa wanatoka Misri. Mungu sasa amesha kuja, amekuja Moses kama burning bush. Unaona? Mungu akasema sasa hii time ya watu wangu kutoka hapa imefika, lazima watoke. Hata wa Kenya, Mungu amekujia Raila Amolo Odinga through maandamano. Through maandamano peke yake inaweza Ruto atoke. Apart from maandamano, huyu jamaa hawezi toka. Na huyu jamaa hivi vile watu wanalia hati bei za vitu hadi rudi chini, hisi rudi chini. Kama Raila ataingia hapa. Sasa Raila Amolo Odinga, hii chance umepata, tumia. Wacha kuogopa. Na kama unaogopa, sema unaogopa nini ndiye tujue. Ruto ni mwanaume kama wewe. Na wewe uko na watu wengi kuliko Ruto. Sisi tuna face Ruto. Juu tunajua tuko kwa democracy. Hata Ruto anatamani. Usidhani hii kitu. Ruto anatamani apate watu kama Songa Songa hivi. Akwe na yeye. Ruto akipata mtu kama mimi. Alafu for example sasa hii ni discuss hii, niko na Ruto napiga Raila Amolo Odinga. Sasa hii Ruto anasema yeye ni mwanaume. Yeye ni mwanaume. Hata sasa hivi nikwambia Ruto, weka unga 500, Wakenya wakufe, tugawe Kenya na wewe. Ruto atakubali. Atasema mimi niko na wanajeshi. Na Raila, wewe uko na wanajeshi kama sisi. Wacha kwenda kwa nchi. Kitu jue, the more unaenda huyu jamaa unakaa karibu na yeye. Mahindi, kuku kama unataka kushika, unarusa moja moja. Ukiona anakula tena unarusa mbili. Ukiona anakula tena unarusa tatu.